Wimbo wa Taifa, tuanze.
Niseme tu Mheshimiwa Othman Masoud Othman bin Sharif alizaliwa katika kijiji cha Pandani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba mwaka 1963, baba yake akiwa ni Sheikh Masud bin Othman bin Sharif. Lakini pia alipata elimu ya msingi katika skuli ya Pandani Wete Pemba na baadaye elimu ya sekondari katika skuli ya Fidel Castro na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mafunzo ya shahada.
Tukae.
Tukae.
Na mtazamaji wa ZBC, mlikuwa mkisikiliza wimbo huo wa Afrika Mashariki, lakini pia wimbo wa taifa. Sasa tupate maelezo.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitotoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Rais, viongozi mliohudhuria na waalikwa wote, mabibi na mabwana, baada ya kumaliza shughuli ya kuapisha, naomba kueleza utaratibu wa kupiga picha. Tutakuwa na picha. Picha ya kwanza itahusisha meza kuu, mawaziri na AG. Picha ya pili itahusisha meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa. Picha ya tatu inahusisha meza kuu, vyama vya siasa, na ya nne meza kuu na viongozi wa dini. Meza kuu inajumuisha Mheshimiwa Rais na viongozi wafuatao ambao watakuwa wamekaa: Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha mbili maalum kama ifuatavyo: Mheshimiwa Rais na Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na familia yake na familia ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza. Baada ya utaratibu huo, naomba niliowataja waanze kutangulia sehemu ya kupiga picha ili tutapokuwa tayari tumkaribishe na Mheshimiwa Rais. Anaingia katika meza kuu. Samahani Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, unaingia katika meza kuu. Viongozi walikuweko katika meza kuu. Samahani kwa kukiuka jina lako.
Naomba nirejee ili tukumbuke. Kutakuwa na picha nne: meza kuu, mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu. Vile vile katibu mkuu kiongozi anaingia miongoni mwa meza kuu. Meza kuu, picha ya pili, meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa. Picha ya tatu, meza kuu, vyama vya siasa, na ya nne, meza kuu na viongozi wa dini. Nilitoa tafsiri ya meza kuu ni kwamba inamhusisha makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Spika Baraza la Wawakilishi, katibu mkuu kiongozi na katibu Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha maalum mbili ambazo zitahusisha Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais. Picha ya pili, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais.
Namna hiyo, mtazamaji wa Channel 10, zoezi la uapisho limekamilika. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi akiwa amemwapisha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye punde ametoka kuapishwa na sasa tayari yeye ni makamu wa kwanza wa rais, tayari kabisa kwa kuanza kazi. Ratiba inaendelea hivi sasa, mtazamaji wa Channel 10, ni upigaji wa picha. Tumesikia mshereheshaji akitaja makundi mbalimbali kwa ajili ya kupata kumbukumbu za picha mbalimbali kutokana na tukio hili. Sasa katika tukio hilo basi tunakuwa tumeshafahamu sasa kwamba nani ni makamu wa kwanza wa rais, na tayari serikali imekamilika na wananchi wa Zanzibar wako tayari kabisa kutumikiwa na viongozi hao wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba ndoto za Wazanzibari wote zinatimia kwa kutenda kazi pamoja, lakini pia kuwa na mshikamano na amani ndani ya visiwa hivi. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima kule Zanzibar na hapa Dar es Salaam, nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani kwa kufuatia matangazo moja kwa moja kutoka kule Zanzibar na kurusha studio kwa vipindi vinavyoendelea hapa Dar es Salaam. Asante sana na siku njema.